Neno la Bwana ndio maana tunaishi. Bwana asifiwe. Na ndio maana tuko na nguvu, tuko na uwezo, tuko na kila kitu ambacho Bwana ametupatia. Ni kwa sababu Bwana amesema ya kwamba na iwe. Bwana asifiwe. Na nashukuru Bwana kwa sababu nikiangalia kila mmoja wetu naona ya kwamba tumetabasamu, tumejawa na furaha. Bwana asifiwe. Kuna mambo ya kushukuru Bwana. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wiki ambayo imepita. Ni wiki ambayo Bwana amekuwa pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Kwa sababu nilipokuwa naangalia ile wiki nikaona ya kwamba Bwana amekuwa pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Kuanzia hata maombolezi, wale ambao hawakujua tulikuwa na maombolezi ya shosho na mazishi. Bwana asifiwe. Na tulipokuwa kwenye maombolezo, niliona ya kwamba kanisa iliweza kujitolea kwa njia kubwa. Bwana asifiwe. Na ningeomba ya kwamba tuendelee na moyo huo. Bwana asifiwe. Kwa sababu jina la kanisa hili linaitwa Umoja. Bwana asifiwe. Na umoja huo unafurahisha Bwana. Bwana asifiwe. Na tunapoendelea kuwa na huo umoja, tunashikilia wale ambao wako chini. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mama Chege alikuwa anahitaji usaidizi wetu. Bwana asifiwe. Na familia ile yote. Lakini tuliweza kujitolea na tukaenda. Bwana asifiwe. Na hatukuchoka kwa sababu kutoka siku ya kwanza tumekuwa tukihudhuria. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa naangalia nikasema ya kwamba mimi sina jambo la kuwapatia, lakini Bwana awabariki. Bwana asifiwe. Na nashukuru Bwana kwa sababu wakati ambapo tulitamatisha mazishi, Bwana asifiwe, hata kwenye mazishi tulijitolea mapema. Na nilipokuwa naangalia kanisa nikaona ya kwamba washirika wa kanisa hili walikuja mapema sana. Bwana asifiwe. Na tukaenda kusindikisha our beloved. Bwana asifiwe. Na nashukuru Bwana kwa sababu tuliweza kufunga biashara zetu, tukawacha mambo yote kwa sababu ya ile mazishi. Bwana asifiwe. Na Bwana awabariki na wazidishie. Bwana asifiwe. Kwa sababu chochote unafanyia mmoja wetu unafanyia Bwana. Bwana asifiwe. Na tuko mwili mmoja. Kidole kinapoumia hata kichwa kinaumia. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna wakati ambapo kidole changu kilikuwa kimevimba. Na nilijaribu kulala sikupata usingizi. Nikajaribu kukitoa nje sikupata usingizi. Bwana asifiwe. Na ukiangalia kidole ni kitu kadogo. Bwana asifiwe. Lakini kalifanya mwili wangu ukakosa amani na ilibidi nikakipelekea daktari. Bwana asifiwe. Na baada ya kupewa madawa nikapona. Bwana asifiwe. Hata kama ningejua ya kwamba ningegojea kidole kipone, lakini kwa sababu ya uchungu sikuweza kuvumilia. Bwana asifiwe. Na sisi mmoja wetu anapokuwa na shida, sisi wote tuko na shida. Bwana asifiwe. Na nashukuru Bwana kwa sababu ya vile ambavyo tumejitolea. Hata familia baada ya mazishi, kwa sababu tulibaki, walisema ya kwamba Bwana abariki kanisa na abariki chair lady. Bwana asifiwe. Wacha tupigie our chair lady makofi kwa sababu ametuongoza vyema. Bwana asifiwe. Kwa sababu kupangwa na kuhakikisha kila kitu kinaendelea vizuri ni baraka. Bwana asifiwe. Tuko na kipawa cha ajabu. Bwana asifiwe. Ninapoona ya kwamba chair lady akiwa pale, nilipoenda pale nikaona chair lady yako, nikajua Bwana atamtumia kwa njia kubwa. Bwana asifiwe. Na alihakikisha kwamba hakuna pahali kanisa litaonekana haliko. Bwana asifiwe. Kwa sababu alisimamia mahali pale. Bwana asifiwe. Na ni baraka kuwa na wewe, na nashukuru Bwana kwa sababu ya vile Bwana anazidi kukutumia kwa njia kubwa. Bwana asifiwe. Nashukuru. Wacha tuingie sasa kwenye mahubiri. Bwana asifiwe. Na pia kila mmoja wetu, hata wa pastor alijitolea kwa njia kubwa. Bwana asifiwe. Na baba Wairimu na kila mmoja wetu, wengine sitawataja, tuliweza kujitolea. Hata mama Mureithi, Bwana asifiwe, na mama Kamwangi tuliweza kuwakilisha pale, na wamama. Bwana asifiwe. Sisi wote tulikuwa mahali pale na ni baraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sasa nitaweza kuhubiri kuhusu being generous ama being kind. Bwana asifiwe. Kwa Kiswahili ni kukuwa na roho ya kupeana. Bwana asifiwe. Na kabla sijaingia kwenye neno, kwa sababu leo tulihubiriwa in the English service na nikasema ya kwamba nikaona ni kwa Bwana alikuwa anaongoza ule alihubiri kwenye English service. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya my brother Jeff aliweza kutuhubiria. Bwana asifiwe. Na naona vile Bwana amebariki.
My brother, tumpigie makofi na tupigie Bwana makofi, kwa sababu nimekuwa nikimuombea, naambia Bwana mkumbuke na umbadilishe. Bwana asifiwe. Na napomuona ya kwamba amevaa suti, kuna wakati tulikuwa tunajaribu kumwambia kuja kanisani, anatuambia mimi sitakuja. Bwana asifiwe. Lakini sasa ako mahali hapa. Bwana asifiwe. Ni baraka ninapomuona. Kuna wakati nilililia Mungu nikaomba, kwa sababu unapokuwa na ndugu ambaye amepotea unasikia uchungu mwingi. Bwana asifiwe. Na nilipolilia Bwana, kwa sababu nilikuwa kwenye mkutano, nikalilia Bwana, nikamwambia kwamba kumbuka my brother. Akaniambia niende nimuongeleshe, kisha akaniambia hata usimuongeleshe, nitamuokoa. Bwana asifiwe. Na nashukuru Bwana kwa sababu Bwana alimuokoa, na haikuwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Ilikuwa last year karibu mwisho, nilikuwa namuombea, naamka asubuhi tukiwa na familia tunamuombeanga kila siku. Bwana asifiwe. Na napoona ya kwamba Bwana amemsimamisha, na tunamuombea kwamba Bwana amdumishe. Bwana asifiwe. Na unapomuona nashukuru Bwana kwa sababu naona ni maombi ambayo imejibiwa. Bwana asifiwe. Na aliweza kuweka msingi ama ni alile muthingi. Bwana asifiwe. Na alipokuwa anahubiri nikaona ya kwamba Bwana alimuongoza. Bwana asifiwe. Kwa sababu kile alichohubiri ndicho nitaweza kujenga juu yake. Bwana asifiwe. Aliweza kutuhubiria in the book of Philippians chapter 2 and from verse 4. Bwana asifiwe. Na neno la Bwana linasema ya kwamba ningeomba tuweze kutafutiwa mic moja, ipatiwe Mama Sami ili aweze kutusomea. Haleluya. Neno la Bwana nitasoma kwa lugha ya Kiingereza, inasema ya kwamba let each one of you look out not only for his own interest but also for the interest of others. Bwana asifiwe. Alikuwa anatuhubiria kwamba tusiangalie kwa sababu ya sisi wenyewe, tuweze kuangalia hata watu wengine. Bwana asifiwe. Na alipokuwa anatuelezea, anatuambia kwamba ni vizuri wakati mwingine alikuwa anatueleza kuhusu unapotoka kazini uko na mambo mengi ambayo unaweza enda ufanye, lakini unatenga ile masaa kwa sababu ya neno la Bwana, unatenga yale masaa kwa sababu ya kuattend ushirika na kufanya mambo mengine. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa naangalia nikaona ya kwamba hata sisi tuliweza kuacha mambo mengi kwa sababu ya shosho na familia yake, na tukakuwa nao. Bwana asifiwe. Huo ni upendo mkubwa, na tulihubiri mahali pale. Bwana asifiwe. Tulihubiria kuhusu matendo yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu James alisema ya kwamba faith without action is dead. Bwana asifiwe. Ya kwamba hata ukiambia mtu ambaye hana chakula, umwambie kwamba Bwana akubariki na akupatie chakula, na hujamsaidia, hakuna imani pale. Bwana asifiwe. Na sisi tulionyesha imani kwa kwenda pale kujitolea na kutoa hata mali yetu na maombi yetu, kwa sababu tulimuombea. Bwana asifiwe. Na hiyo ndiyo imani ambayo tunafaa kuzidi kuonesha. Bwana asifiwe. Na alikuwa anatuambia kwamba tuwe tunaweka wengine mbele kutuliko. Bwana asifiwe. Tunaangalia watu wengine tunawaweka mbele kuliko vile tumejiweka mbele. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya wakati sitanena sana kuhusu neno lile, lakini niliona ya kwamba ameweza kuweka msingi ya neno ambalo nitahubiri. Bwana asifiwe. Na mimi nitahubiri kuhusu being kind ama being generous. Bwana asifiwe. Being kind. Ukiambiwa kwamba huyu mtu ana roho ya kupeana. Bwana asifiwe. Kwanza ndio upeane, lazima ukuwe na upendo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukipea mtu, kuna mtu mwingine anasemanga huyu amenipatia lakini sikuona alinipea na roho mzuri. Bwana asifiwe. Na unaonanga ya kwamba hata ukipewa ile kitu, wengi huwa anaipeana kwingine kwa sababu anaona moyo wake haukuwa na upendo. Bwana asifiwe. Lakini ndio upeane kwanza, lazima uwe na upendo. Bwana asifiwe. Na unapokuwa na upendo kwa sababu ya mtu fulani, ndio unaweza kupeana. Bwana asifiwe. Na Bwana alipokuwa anaponya watu, kitu ya kwanza alikuwa anajawa na huruma. Bwana asifiwe. Kisha anajawa na upendo kwa sababu ya ndugu na dada, anamuombea anapona. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu kuna mambo ambayo imefichwa kwa sababu ya kupeana. Bwana asifiwe.
Na nitaweza kuwaambia kwa nini huwa tunapeana ama huwa tunajitolea. Bwana asifiwe. Why should we be generous? Kitu ya kwanza ama jambo la kwanza, kwa nini tuwe generous? Ni kwa sababu God commands us to be generous. Ni Bwana ambaye alituambia kwamba tuwe watu wa kupeana. Bwana asifiwe. Na alionyesha kwa sababu alitupea kila kitu, akaumba kila kitu, akatupea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akatuambia kwamba tukuwe tukipeana. Bwana asifiwe. Na akasema ya kwamba tupende hata adui zetu. Bwana asifiwe. Number 2, kwa nini huwa tunapeana? Ningeomba nibadilishiwe mic. It is one of the way of showing God's love to others. Bwana asifiwe. Ni njia moja ya kuonesha upendo wa Bwana. Bwana asifiwe. Kuna mic ama uzime mic, kuna mic ambayo iko na shida. Imeisha mawe. Bwana asifiwe. It's one way of showing hapa duniani. Bwana asifiwe. Ni njia moja ya kujiwekea utajiri mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Bwana linasema ya kwamba store your wealth where moth and other things haziwezi haribu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwekeza pesa hata kwa bank unapata iko na interest inaisha. Bwana asifiwe. Lakini ukiwekesha kwa watu unasema ya kwamba mimi nitabariki mtu fulani, mimi nitasaidia mtu fulani, hapo umejiwekea utajiri mbinguni. Bwana asifiwe. Number 4, it's a tool for evangelism. Unapopeana ni njia moja ya kuweza kufikia mtu aokoke. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao kuja na wakati mwingine tunapowaombea tukiwa wachungaji, kuna mwingine alikuja akatuambia mimi nataka kuokoka. Na baada ya kuokoka, kuna wengine wanatumia ujanja, wanatuambia kwamba mimi sikuwa na chakula, sikuwa na nini. Naona nia yake ya kuokoka si kwa sababu alikuwa anataka kuokoka. Bwana asifiwe. Alitaka msaada, na mwingine anaenda kukunywa. Kuna wengine Bwana atatusaidia tujue ya kwamba si kuokoka wanataka, lakini hata tukiwapea, kwa sababu wengine hatutajua tukiwapea, tunawaombea kwamba Bwana awadumishe kwenye wokovu. Bwana asifiwe. Kuna wengi wamejifanya wanakuja wanatuambia, hata wanapata wa bishop wanasema ya kwamba mimi nitakuwa nashiriki hii kanisa, baada ya hao wanaenda. Bwana asifiwe. Lakini it's a way. Kuna wengine tunaombea tukiwasaidia wanaokoka kwa sababu ya vile ambavyo tumejitolea. Bwana asifiwe. Na pia hutusaidia hata kuongeza marafiki. Bwana asifiwe. Nitaweza kukuza kwa umbali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni njia pia ya kuongeza marafiki. Unapokuwa na marafiki unasaidia rafiki huyu, pia unaongeza marafiki ambao Bwana amekupea. Bwana asifiwe. In times of need it becomes a point of reminding God to help us. Kuna wakati ambapo unaweza kuwa na shida, na unapoambia Bwana, kumbuka vile ambavyo nilisaidia mtu fulani, Bwana anakumbuka. Ni jambo ambalo unaweza kumbusha Bwana. It's something you can bring before God, ya kwamba nimekuwa nikisaidia hawa. Bwana asifiwe. Na Bwana anatenda makubwa. Bwana asifiwe. Na pia chochote ambacho unapeana huwa kinakurudia. Bwana asifiwe. Wakati mwingine huwa tunaona ya kwamba ukipeana ni kama umepoteza, lakini kile chochote ambacho unapea, kile ambacho tulipea shosho, kile ambacho tumekuwa tukipea wengine hata nyumbani zetu, kitaturudia na kitaturudia maradufu. Bwana asifiwe. Then too much wealth prevents us from hearing God. Wakati mwingine Bwana huwa anakupatia mambo makubwa, lakini mambo mengine si yako. Bwana asifiwe. Pesa zingine ni zako usaidie watu wengine. Bwana asifiwe. Na unapozishika zinafanya usiweze kusikia Bwana. Na Bwana wakati mwingine anaweza kuambia enda usaidie mtu fulani ako na shida. Na unapokaa na zile pesa unasimamisha Bwana kukuongelesha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni njia Bwana huwa anafungua ya kukuongelesha, ya kucommunicate, kwa sababu Bwana ni kupeana, huwa anapeana kila wakati. Kila siku huwa anahakikisha kwamba tumepata. Na wakati mwingine wewe ndio huwa unatumiwa kufungulia mtu mwingine mlango. Bwana asifiwe. Mwingine anaomba Bwana nipatie school fees, na wewe ndio umebeba baraka yake. Bwana asifiwe. Na njia ingine, we are used by God to meet people's need. Nimeweza kuelezea kwamba tunatumiwa na Bwana kutimiza kile mtu ameombea. Kuna mwingine anaomba Bwana anamwambia nisaidie na hiki, na wewe ndio umebeba baraka zake. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo unapokuwa nacho na unaona mtu anapitia hali ngumu, msaidie. Bwana asifiwe. Na neno la Bwana linasema ya kwamba kuna mama mmoja ambaye anaitwa Lydia ama Tabitha. Alikuwa anaangalia wajane, anawasaidia, anawatengenezea nguo, na kupitia njia ile aliweza kutimiza mahitaji ya watu. Bwana asifiwe. Na kupitia kutimiza mahitaji ya watu, kuna siku ilifika akakuwa kona hali ambayo ilikuwa ngumu sana. Bwana asifiwe. Nao wale ambao walikuwa wanawasaidia walisimamisha kitu mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Wakasema mavazi haya ndio alitushonea. Na Peter akasimamisha crusade ambayo ilikuwa kubwa, akaenda kufufua Tabitha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapopeana ni njia ya Bwana kukusaidia. Bwana asifiwe. Na watu wanakuombea. Wale watu ambao unasaidia pia huwa wanakuombea. Bwana asifiwe. Kwa sasa tutaweza kuingia kwenye maandiko. Tutasoma kwenye Ecclesiastes chapter 11 from verse 1, Mhubiri. Tutasoma neno kwenye kitabu cha Mhubiri. Bwana asifiwe. Ecclesiastes na Kikuyu ni Kohelethu. Bwana asifiwe. 11 muhari wa 1. Haleluya. Neno hili liliandikwa na mtu ambaye alikuwa wise, the greatest king. Bwana asifiwe. Kohelethu 11 muhari wa 1. Bwana asifiwe. Na najua ya kwamba Bwana atatubariki kupitia neno hili. Bwana asifiwe. Acha niweze kusoma kwa lugha ya Kiingereza kwanza. Inasema ya kwamba cast your bread upon the waters, for you'll find it after many days. Bwana asifiwe. Acha tusomewe kwa lugha ya Kikuyu. 11 muhari wa 1.
Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 805, 807. Ikia irio ciaku igũrũ rĩa maĩ, nĩ ũndũ nĩũgaciona matukũ maingĩ mathira. He andũ mũgwanja, o mũndũ rwĩga rwake, ĩĩ o na kana anana, nĩ ũndũ ndũngĩmenya ũũru ũrĩa ũkoneka gũkũ thĩ.
Amen. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba cast your bread upon many waters. Bwana asifiwe. Na neno la Bwana linasema ya kwamba tuweke mkate wetu na iko yauga ikia irio ciaku maĩ-inĩ tondu baada ya siku mingi utapata. Bwana asifiwe. Ete tuhithe maundu maitu hari andu. Bwana asifiwe. Maji inatumiwa kama watu. Bwana asifiwe. Ya kwamba tubariki watu wengine. Bwana asifiwe. Kwa sababu baada ya muda sisi tutapata zile baraka, tutavuna. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaposaidia watu wengine, Bwana asifiwe. Suleimani alikuwa na nena kupitia zinaitwa Proverbs. Bwana asifiwe. Ya kwamba cast your bread upon many waters and you shall reap. Bwana asifiwe. Ya kwamba tuwekeze pahali kwingi. Bwana asifiwe. Ukipata ya kwamba ndugu ama jirani yako ama mtu mwingine ako na shida, Bwana asifiwe, weza kumsaidia. Bwana asifiwe. Kwa sababu kile ambacho unapanda baada ya muda utaweza kukivuna. Bwana asifiwe. Kile ambacho unapanda hata kwa maombi, si lazima ikuwe ni pesa, kwa sababu wakati mwingine tunaweza sema hata ni pesa. Hata kwenye maombi tuweze kushikilia our sister, Mama Ng'ang'a. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukimuombea kuhusu huyo mtoto, Bwana asifiwe, na najua ya kwamba Bwana ameweza kusikia na ya kwamba pahali ambapo wako Bwana atamrejesha. Bwana asifiwe. Tukuwe tunaombeana, kwa sababu unapoombea wengine na wewe kuna siku pia wewe utaombewa. Bwana asifiwe. Kuna siku watu watasimama kwa sababu yako. Bwana asifiwe.
Cast your bread among many waters. Na kuna siku utaweza kuvuna. Bwana asifiwe. Ni vizuri kila siku tunauliza Bwana, ni wapi ambapo unataka mimi nipande? Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Bwana asifiwe. Kuna wakati wa kuwekeza na kuna wakati wa kubarikiwa. Bwana asifiwe. Na tutaweza kusoma pia kwenye kitabu cha Acts chapter 9 from verse 36 to 43. Bwana asifiwe. Na kitabu cha Mitume 9 mstari wa 36 mpaka 43. Bwana asifiwe. Tuone watu ambao waliweza kuwekeza. Bwana asifiwe. Na walipowekeza vile Bwana aliwasaidia wakavuna. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila kitu ambacho unapanda hapa duniani lazima uvune. Bwana asifiwe. Na huo unavuna mara 100, inasindiliwa na ina overflow. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambapo my cousin tulienda kukata dhara, na alipokata dhara akajaza ile gunia na akasindilia. Nilipokuwa naangalia kuhusu overflowing, akasindilia, akasindilia, akasindilia mpaka mwenye dhara akasema ya kwamba he, mimi nilikuwa nadhani hii dhara itajaa magunia mingi. Akasindilia. Bwana asifiwe. Na alipoletea ng'ombe baada ya kuchoka hiyo ikakataa. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa naangalia kuvuna, nikaona nakumbuka kuhusu vile alisindilia mpaka na mguu na akaweza kufunika. Bwana asifiwe. Na ule mwenye ile dhara alidhani ya kwamba ile dhara itakuwa na magunia mingi. Bwana asifiwe. Hata kuvuna tutavuna mara imesindiliwa. Bwana asifiwe. Na ikatoka nje. Bwana asifiwe, ikamwagika. Wacha tuweze kusomewa in the book of Acts ama Mitume chapter 9 from 36 verse 36 to 43.
Namba cia mathuri nĩ 1245. Na rĩrĩ, kũrĩa Jopa nĩ kwarĩ mũrutwo wetagwo Tabitha, narĩo rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga Dorokasi. Mũtumia ũcio nĩatũire arutaga mawĩra mega na akaheanaga indo cia gũtugana. Na matukũ-inĩ macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ nĩarwarire agĩkua, nao andũ maarĩkia kũmũthambia makĩmũiga nyũmba yarĩ igũrũ rĩa iria ingĩ. Na tondũ kũu Luda kwarĩ hakuhĩ na Jopa, arutwo maigua atĩ Petero nĩkuo arĩ, makĩmũrekeria andũ eerĩ makĩmũthaitha atĩrĩ, "Ũka narua gwitũ na ndũgaikare." Nake Petero agĩgĩũka magĩthiĩ hamwe. Na aakinya kuo makĩmũtwara nyũmba ĩyo ya igũrũ, nao atumia othe a ndigwa makĩrũgama hakuhĩ nake makĩrĩraga. Makĩmuonia magoti na nguo iria Dorokasi aatumĩte rĩrĩa aarĩ nao. Nowe Petero akĩmoimia nja othe, agĩturia ndu akĩhoya Ngai, agĩcoka akĩhũgũkĩra kĩimba akiuga atĩrĩ, "Tabitha, ũkĩra." Nake akĩhingũra maitho, na rĩrĩa onire Petero agĩĩtiira. Nake Petero akĩmũtambũrũkĩria guoko, akĩmũnyita, akĩmũũkĩria na igũrũ. Agĩcoka agĩĩta andũ arĩa aamũre na atumia a ndigwa, akĩmũrehe harĩ o arĩ muoyo. Naguo ũhoro ũcio ũkĩmenyeka Jopa guothe, na andũ aingĩ magĩgĩĩtĩkia Mwathani. No gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Petero nĩaikaire Jopa matukũ maingĩ kwa mũndũ wetagwo Simoni warĩ mũtanduki wa njũa.
Bwana asifiwe. Hapa tumeelezwa kuhusu Tabitha na Peter. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba, na si watu wengi waliandikwa kwenye maandiko. Bwana asifiwe. Watu ambao waliandikwa kwenye maandiko ni wale ambao walifanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu kuna jina ambalo linaitwa Tabitha. Bwana asifiwe.
Na kila wakati ambapo huwa tunanena kuhusu kupeana, Bwana asifiwe, huwa tunakumbuka mama huyu ama dada huyu. Bwana asifiwe, kwa sababu ndani yake alikuwa na roho ya ukarimu. Bwana asifiwe. Na ukarimu wake ulikuwa umejulikana kwa taifa mzima. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Bwana linasema ya kwamba Bwana aliweza kutuma Peter Jopa. Bwana asifiwe. Lakini Bwana ndiye alikuwa amepanga mipango yote. Bwana asifiwe. Kwa sababu Peter ambapo alikuwa anahubiri pale Jopa, kukawa ya kwamba Tabitha akafariki. Bwana asifiwe. Na alipokuwa amefariki, ndugu zake ama dada zake hawakuandikwa kwenye maandiko. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanakumbuka uzuri ambao Tabitha alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. Na hawa walipokumbuka ya kwamba huyu mama alikuwa anatushikilia. Bwana asifiwe. Huyu mama alikuwa anatutengenezea nguo. Huyu mama alikuwa ndio msaada wetu. Bwana asifiwe. Walijawa na dhiki mingi na wakajawa na uzito wa moyo. Bwana asifiwe. Wakakumbuka ya kwamba kuna mtumishi wa Bwana ambaye anahubiri pale Jopa. Bwana asifiwe. Na wakaweza wakatuma ya kwamba tuweze kuitiwa mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Na nashukuru Bwana kwa sababu hata kama mtumishi wa Bwana alikuwa na huduma kubwa, aliweza kuona na akaambiwa, huenda ikawa hata alikuwa amesema ya kwamba siwezi simamisha crusade yangu. Akaambiwa ya kwamba wale wamama wakamwambia, angalia mavazi ambayo tumetengenezewa, angalia ile kazi huyu mama alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. Na jambo hilo likaguza Peter. Bwana asifiwe. Na akaenda mpaka Jopa. Bwana asifiwe. Na alipokuwa pale, alipoangalia the widowers, wajane, akajawa na huzuni na akaombea Tabitha akafufuka. Bwana asifiwe. Ni vizuri kupanda. Let us cast our bread upon many waters. Tuweze kuwekeza kwa mahali kwingi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Tabitha hakusaidia mtu mmoja peke yake. Bwana asifiwe. Aliweza kusaidia wajane wengi sana. Bwana asifiwe. Na Bwana alikuwa amemuinua kwenye kiwango cha fedha. Alikuwa amemuinua kwenye kipawa cha kutengeneza nguo. Bwana asifiwe. Na alipokuwa anasaidia watu, Bwana aliweza kusikia kilio cha watu. Bwana asifiwe. Hata kama Tabitha alikuwa ameokoka, Bwana alimrejesha. Bwana asifiwe. Ni vizuri hata sisi tunapoishi maisha haya tukuwe na jambo ambalo linaweza simamishwa mbele za Bwana, ya kwamba kuna huyu mama, kuna huyu mzee alikuwa anafanyia Bwana, alikuwa anafanya hivi. Bwana asifiwe. Tukuwe watu wa kusaidia, kwa sababu kuna wakati mambo ambayo tunafanya itasimama mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Cornelius. Cornelius hakuwa ameokoka na hakuwa anajua Bwana, na alipokuwa anaishi maisha yake alikuwa mtu wa kusaidia. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema hapo chini, chapter 10 from verse 2 inasema ya kwamba a devoted man and one who feared God with all his household and gave alms to the generous to the people and prayed to God. Bwana asifiwe. Ya kwamba Cornelius alikuwa mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu. Hata kama hakuwa amejua Bwana, alikuwa anapeana mali yake. Bwana asifiwe. Na ilifika wakati ambapo neno la Bwana lilikuwa linaenea. Bwana asifiwe. Na mambo ambayo Cornelius alikuwa anafanya kwa watu wengine, anasaidia watu wengine, ilifikia Bwana. Bwana asifiwe. Hata sisi kanisa la United, mambo ambayo tumekuwa tukifanya kusaidia watu, Bwana asifiwe, kufariji watu, itafikia Bwana. Kuna pahali inafika Bwana anakumbuka. Bwana asifiwe. Kwa sababu Cornelius hakufanya siku moja. Bwana asifiwe. Alikuwa ni jambo alikuwa amezoea kufanya, na alipoendelea kufanya, ikafika wakati Bwana akakumbuka na akatuma malaika wa Bwana akamwambia kwamba enda kwa mtumishi wangu Cornelius. Bwana asifiwe. Mwambie kwamba mambo ambayo umekuwa ukifanyia watu yamefikia Bwana. Maombi ambayo umekuwa ukiomba yamefikia Bwana. Bwana asifiwe. Hata sisi maombi ambayo tumekuwa tukiomba, kwa sababu si kupeana tu, hata kuomba Inafikia Bwana. Kuna mambo ambayo tulikuwa tunasimamisha mbele za Bwana. Unaambia Bwana, mimi nataka unifanyie hiki. Bwana, mimi nataka unisaidie hapa. Na mambo yale yanafikia Bwana kama vile ilifikia Bwana kwa sababu ya Cornelius. Hata kama hakuwa anajua Bwana, hata kama familia yake haikuwa imepata kubatizwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya Cornelius, na hakuna mtu ambaye alitajwa kwenye familia ya Cornelius isipokuwa Cornelius. Cornelius peke yake alifanya nyumba yake yote ikakumbukwa na Bwana. Bwana asifiwe. Hata wewe kwa sababu ya kujitolea kwako, kuja kanisani, kuja kuabudu Bwana, itafanya familia yako yote ikumbukwe na Bwana. Bwana asifiwe. Na Bwana kuna mambo ambayo anafungua, kuna milango ambayo inafunguliwa. Kwa sababu Cornelius huenda ikawa alikuwa anashindwa, mimi nitapokea wokovu aje? Kwa sababu wakati ambapo Cornelius alikuwa anaishi, hawangeruhusiwa kuingia ama kuabudu na the Jewish. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya matendo yake aliweza kuruhusiwa, na Bwana akasema ya kwamba mtimizie jambo ambaye amekuwa akiomba. Hata sisi kwa sababu ya kujitolea kwetu, kwa sababu ya maombi yetu, kuna mambo Bwana anakumbuka. Bwana asifiwe. Na Bwana anakuja kutufanyia, na Bwana anakuja kutubariki. Bwana asifiwe. Na sisi lazima tukae kama hawa watu wawili. Bwana asifiwe. Kwa sababu Tabitha alikuwa anajua Bwana. Bwana asifiwe. Na Tabitha alikuwa amesoma maandiko, akajua ya kwamba ni vizuri kusaidia wale ambao wako chini. Bwana asifiwe. Na akajua ya kwamba ni vizuri kusimama na neno la Bwana. Bwana asifiwe. Na wale wajane pia walijua Bwana. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujua ya kwamba kila kitu ambacho unapanda hapa duniani utavuna mara mingi. Bwana asifiwe. Utavuna mara 100, utavuna mara.